Kusikia wokovu, yeye ni jeuri. Nimeona wanaume waliosoma sana. Mimi nimekuwa mtafiti wa kutosha. Wamesoma tena, mmoja niliyemuona alikuwa na digrii 20. Hizo 20 ana digrii kubwa na ana digrii ndogo. Katika hizo 20 ziko kubwa na ziko ndogo. Achana na wewe kadigrii kamoja viwili, unataka ukoo wako wote wakulambe miguu. Unataka kijijini wote kila wakisema subirini mpaka wasomi tuseme. Baba yako akisema sasa ngoja msomi niongee. Wako wanaume waliokuwa na digrii, acha hako kamoja, unataka mpaka unaokaa nao wakulambe miguu, unawatesa, unawasumbua. Nimeona mtu alikuwa na pamoja na digrii hizo 20, anaona hivi hivi mauti anaondoka juu ya uso wa nchi. Wako waliokuwa na digrii. Nafikiri unakumbuka hata katika bunge letu tulikuwa na mtu mmoja alikuwa nazo 8 digrii. Alizidi watu wote, sihitaji hata kutaja jina lake. Mpaka alipotoka huko akatamani akasema, sasa rais wa nchi kakae pembeni, mimi nina digrii nyingi, mimi ndio niongoze. Akaambiwa kakae kijijini mpaka uzeke huko. Sikiliza nikueleze, unafahamu haya mambo. Kama hata wenye digrii wanaona mauti, mwanaume gani atakayeishi asione mauti? Nimeona wanaume waliokuwa wanalindwa sana kupita kawaida, kila kona analindwa. Nikamsoma mmoja kwenye Biblia humu, ni mfalme mmoja wa ajabu ajabu tu, alikuwa hata yani yuko ovyo ovyo tu. Wale wale waliokuwa wanamlinda wakamuondoa, hakuweko tena juu ya uso wa nchi. Ukisoma utawaelewa. Mwanaume gani atakayeishi asione mauti kama hata wanaolindwa wanaona mauti? Mwanaume gani atakayeishi asione mauti? Nimeona wanaume wengi sana. Mwingine niliyemuona alikuwa anajizindika sana. Nimeona watu wanaojizindika, lakini pamoja na kujizindika bado wanaona mauti. Tulikwenda mji mmoja na mtoto wangu, tukaingia huko, kila mtu anayo ilizi. Mtoto, kijana, mzee, wote wana ilizi. Kama ana ilizi iko kama kufuli, basi iko kama radio cassette. Kama sio radio cassette iko kama transistor. Kama sio transistor iko kama capacitor, lazima awe nayo. Tulipoingia tukaambiwa mmeingia vibaya, piteni hivi. Lipitieni dude moja, tukalipitia lile dude tukavuka. Kila mtu. Baadaye mtoto wangu ilimuathiri kwenye psychology nilienda naye. Akasema baba, akamleta na mwenzake mmoja kavaa ilizi kuanzia huku mpaka kote ule mji. Akasema baba, mbona sisi hii hatuna, mbona sisi hatuvai? Kwa nini tusipate hii na sisi? Maana kila mtu ana ilizi. Nikamwambia unasemaje sasa baba, mbona hii sisi hatuna? Nikamwambia sikiliza, Biblia inasema amelaaniwa avaae ilizi. Sisi hatuvai ilizi kwa sababu hatujalaaniwa. Ilizi inavaliwa na waliolaaniwa peke yao. Na dalili ya kwanza ya kulaaniwa ni kuvaa ilizi. Ukiona mtu, ukitaka kujua nani kalaaniwa na nani hajalaaniwa, dalili ni ilizi aliyovaa. Na maandiko yanasema. Kwa hiyo nikamwambia hatuwezi kuvaa kwa sababu hatujalaaniwa. Sisi tumebarikiwa na Mungu na tunapendwa kama alivyoimba Mwaitege. Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha. Hatuvai ilizi. Tunachojua tunayemvaa anaitwa Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Huyo ndiye tunayemvaa. Hilo ndio vazi letu tunalolivaa, hatuvai kitu kingine, kwa sababu ilizi ni mambo ya kizamani sana. Ilizi ni old fashion. Alafu hakuna ilizi safi, zote ni chafu. Kama ninaamini kama haina manyoya ya panya ina kinyesi. Sijawahi kuona ilizi safi, zote chafu. Ukinitafutia ilizi inayong'aa kama dhahabu nitakupa.
Ongeza. Alafu nilichofikiria kingine, ilizi sio inakulinda wewe. Wewe ndio unailinda ilizi. Maana isije ikaloa, wasije wakaiona. Weka vizuri, tunza hivi. Sasa anayelindwa ni ilizi au ni wewe? Nataka nione hapo, anayelindwa ni ilizi au ni wewe? Maana isije ikaloa, wasije wakaiona. Weka vizuri. Umekumbuka ilizi, yani ni mtumwa tayari. Kwa hiyo tu kisaikolojia ulishaharibikiwa. Unalinda kitu ambacho hakistahili kulinda. Alafu ilizi ni old fashion, nimesema. Unaona mtu ana personality nzuri, ni kijana yuko smart, ana fedha, ana maisha mazuri. Akiinama unaona bonge la ilizi mahali hapa. Yaani ni noma tena ni noma kichizi, wala hailipi. Ni noma tena ile kichizi kabisa. Hatuvai ilizi, tunavaa Yesu aliye hai. Hatuvai ilizi, tunavaa Yesu, ndugu yangu. Ilizi ni mambo ya kizamani. Leo hii ndio hata waliokuwa wanamkataa Yesu wanampokea. Hata waliokuwa wanatupinga wanasema Yesu ni Bwana. Tuliookoka tuko light. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana nafahamu kwamba ukiona mtu anakataa kuokoka, ana ajenda ya siri. Anakitega cha uzumi, anakitega uchumi, anakitega uchumi cha dhambi. Lazima. Ukiona mtu anakataa kuokoka, lazima ana ajenda ya siri, anakitega uchumi fulani cha dhambi. Kama ni mme wako, fuatilia, huenda we ni mke wa 20. Na kama ni mke wako anakataa kuokoka, huenda wewe ni mume wa 40. Na kama ni bosi wako anakataa kuokoka, fuatilia, ana ajenda ya siri, anakitega uchumi cha dhambi fulani. Tulio safi, tulio salama, tulio huru, tunaompenda Mungu, tunaompenda Yesu, tumeokoka na mbinguni tunakwenda. Haleluya. Ukiona mtu anakataa kuokoka, fuatilia sana. Kama sio mla rushwa, mvuta sigara. Sigara inamfanya asiokoke. Kama sio sigara, jambazi. Hata kama ni askari kabisa mzuri mzuri anakataa kuokoka, lazima anakitega uchumi cha dhambi. Kwenye Injili hapo hakuna cha msalie mtume wala nabii. Ukiona mtu anakataa kuokoka, ana ajenda ya siri, anakitega uchumi cha dhambi fulani. Lazima, kama sio mchawi mshirikina, kama sio mwizi anailizi kiunoni, kama sio vipi, basi huyo ni kahaba wa kutupwa kabisa. Lakini tulio safi tumeokoka na mbinguni tunakwenda, na mbingu inatutambua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kuokoka ni lazima. Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha. Lazima, kama ilivyokufa lazima, kuokoka ni lazima. Nimeona wanaume, huyu ni mseme wa mwisho kabla sijaendelea, waliokuwa na pesa nyingi sana. Bwana we, nimeona sana. Mimi nilikuwa na tafiti mwaka 90, niliona mtu mmoja kwenye wilaya hii ya Kinondoni mwenye pesa nyingi. Unajua kuna tofauti ya walio nacho na wasio nacho. Aliye nacho anacho, asiye nacho hana. Hiyo tofauti huwezi kuibagua, na hakuna anayestahili kulaumiwa, maana kila jambo lina wakati wake, ndio yanavyokwenda. Kwa hiyo unatakiwa uende na hali kama ilivyo, uende nayo. Niliona mmoja humu kwenye wilaya ya Kinondoni mwaka 90, miaka ya 90, matumizi yake kwa siku ni milioni 2. Sikiliza nikwambie, mimi nimeona wenye pesa. Achana wewe unakataa kuokoka, ni kagenge tu. Akija mwanamke utasikia chukua nazi bure na kila kitu nenda nacho. Na vigenge vingine vinakufa kwa poda tu. Akipaka vizuri mwanamke poda, kigenge kimekufa. Viko vigenge vinakufa kwa poda. Wengine anakataa kuokoka ni kiduka tu kidogo ambacho akija mwanamke utasikia sukari beba na hela zako rudi nazo.
Yaani vinakufa kwa poda viduka vingine. Wako waliookoka kina Mr. Colgate, mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Majina yao yanatamkwa dunia nzima, watu wanaheshimu. Wako akina Mr. Gideon, hebu mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha, dunia inawatambua. Ndugu yangu, nakataa kuokoka. Wanaokoka watu na heshima zao, wanaokoka watu na vyeo vyao. Nilisoma article moja ilikuwa inamhusu George Bush. Siku moja alikuwa anaulizwa, siku gani katika maisha yako ulioifurahia katika siku zako zote za uhai wako? Ulipoapishwa akasema no. Ulipopewa useneta no. Ulipofanya hivi no. Kuchaguliwa kuwa kiongozi hapana. Akasema siku niliyofurahi kuliko zote ni siku niliyozaliwa mara ya pili, niliyookoka. Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha. Hiyo ndiyo siku yenye maana kuliko siku zote. Ndio maana mwimbaji mmoja akasema ni siku kuu siku hii ya kumkiri Mwokozi. Moyo umejaa tele, kunyamaza hauwezi. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Hauwezi kunyamaza. Hiyo ni siku ya ajabu. Na kusikitikia wewe ambaye hujaokoka, haujaionja hiyo siku, ni nzuri mno. Hiyo ni siku, inawezekana ni leo hii. Kwa hiyo nilimwona huyu mtu alikuwa na pesa nyingi, matumizi yake kwa siku ni milioni 2. Achana wewe na mimi, unajifanya una visenti. Akirudi mke wako unavyodai change mpaka nyumba ya 500 wanasikia. Wakati unadai wapi change, wapi change, wa. Alafu kwa bahati mbaya ukiuliza kwa nini anadai change, asema alimpa noti ya shilingi ngapi? 1000. Ndio anadai, tunasikia mpaka nyumba ya ngapi? Ndio maana tunasikia wapi change, wapi change, wa. Alafu kwa bahati mbaya anadai change kwa mke wake, kwa malaya hadai change, kwa kahaba hadai change, kwa baa medi hajawahi kudai change tangu azaliwa, naondoka hivyo hivyo. Kama kuna dhambi ambazo hautasamehewa katika ulimwengu huu wala ule ujao, ni kudai change kwa mke wako, wakati kwa malaya haudai change hata mara moja. Na leo nataka tulikemee pepo la kudai change lishindwe kwa jina la Yesu aliye hai. Pepo la kudai change, wanawake, mimi nakupa pole sana. Huwa mwanaume ambaye ni mwanaume yuko vizuri adai change kwa mke. Huwa anamwambia zile nilikupa asubuhi zilikaa vizuri au tuongeze zingine. Hivi nyinyi mnaishije sijui. Unamuuliza mke wako, zile change nilikupa zimesovu au tuongeze zingine tujazie? Hii ndio maana ya kuokoka. Hii ndio maana tuko hapa jukwani, ili hata ndoa zipone. Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha. Yesu yuko hapa ili hata ndoa zipone ziwe sawa. Sijui mnaishije wengine, lakini kwa Yesu hayo ndio maisha ya Yesu. Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana naweza nikasifia wokovu kwamba ni kitu kizuri sana, mpaka ninaamini kitafika kipindi hata kwenye ofisi na idara mbalimbali, mtu kabla hajapata kazi lazima itakuwa moja kati ya certificate za kupata kazi, lazima awe ameokoka. Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha. Itakuja kufika na tabiri hata kama haipo. Siku ya siku utakuja kukumbuka moja kati ya kupata kazi, certificate moja lazima awe ameokoka. Maana wasiookoka sio waaminifu. Wasiookoka anaweza akakuchinja hivi hivi. Asiyeokoka anaweza akafanya lolote, akafanya baya, itafika tu. Asiyeokoka hata tungemwapisha kwa bunduki atafoji, ataiba. Hata tungefanyaje kama ana Yesu ataharibu tu. Hata kama fanyaje tutamtumbua tu. Kwa hiyo itakuja kufika moja kati ya certificate ataulizwa, umesoma hii? Nimesoma. Una hiki cheti? Ninacho. Una degree? Ninayo. Umeokoka? Akisema ndio, kazi atapata. Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha. Maana mimi nafikiri kwenye nafasi nzuri nzuri walokole ndio wanaostahili kuzipata hizo nafasi. Mpe Yesu makofi.
Kwa sababu kwanza ni waaminifu hawa watu, ni waaminifu sana. Asiyeokoka ni hatari. Yuko mtu ambaye aliniliza machozi tangu utoto mpaka leo nafikiria huyo habari. Alikuwa ni binti asiyeokoka. Unajua hata house girl mzuri ni yule aliyeokoka. Na hata mume mzuri ni mume aliyeokoka. Mume asiyeokoka anaweza akawa mume wa wengi, akasupply Kariakoo yote na Magomeni. Mke aliyeokoka ndiye mke wako. Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha. Asiyeokoka anaweza akasupply Kigogo, akasupply Msasani na Masaki, lakini aliyeokoka ni wa kwako. Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha. Yaani aliyeokoka unanyoka naye wewe mwenyewe, ni wa kwako mwenyewe. Unafurahi mwenyewe, ni wa kwako. Nasikitika wazazi wanaowazuia vijana wasiokoke. Akifa na ukimwi nyumbani kwako, weka sherehe, usiweke msiba. Nasikitika wazazi wanaowazuia vijana wasiokoke kwa maslahi ya dini. Nakupa pole. Dini ziko, lakini majambazi wanazidi kuongezeka. Ukitaka kuona majambazi wakubwa, soma majina yao kwenye magazeti, ni watu wa dini. Ukitaka kujua makahaba walioshindikana, ni watu wa dini. Ukitaka kujua wale mafisadi walioshindikana, watu wa dini, majina yao ni ya kidini. Ukitaka kuangalia wale wote ambao sijui kaua, kachinja, kafanya nini uharibifu, hakuna mpagani hata mmoja.